Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 inamkabili alikuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Kesi hii ambayo ni ya uhujumu uchumi, ambapo awali ilielezwa kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa sita walichukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara aliyekuwa anafahamika kwa jina la Francis Mroso, huku akimtishia kwamba anakwepa kodi. Na kesi hii imefunguliwa na Jamhuri huku ikiwa na mashtaka kadhaa ikiwemo ya uhujumu uchumi, rushwa, matumizi mabaya ya madaraka na utakatishaji fedha. Sasa leo hii ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022, katika shauri hili shahidi namba 13 upande wa Jamhuri ameendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapa, ambapo kwa siku ya leo shahidi huyu aliyefahamika kwa jina la Ramadhani Juma, afisa uchunguzi wa TAKUKURU, aliweza kutambua baadhi ya vielelezo alivyofanyia kazi ikiwemo tini ya biashara pamoja na leseni ya biashara ya mfanyabiashara Francis Mroso, huku pia akiweza kutambua kadi ya gari aina ya V8 ambayo anadai kwamba ni ya Lengai Ole Sabaya pamoja na mkataba wa mauziano ambayo inaelezwa kwamba gari hiyo ilinunuliwa siku 10 baada ya tukio la tarehe 22 ya mwezi wa kwanza ambapo Francis Mroso alitoa rushwa kwa Lengai Ole Sabaya, huku akieleza kwamba ni matokeo ya utakatishaji fedha ya rushwa hiyo. Kwa hiyo leo hii mahakamani hapa aliweza kutambua, na alipoulizwa kuhusiana na gari hilo akaweza kwamba pia anaweza kulitambua kwa rangi yake pamoja na namba ya usajili wa gari hiyo, na hivyo mahakama ikashuka chini ya jengo hili la mahakama hapa nje na kujiridhisha kwa kuliona gari hilo ambalo shahidi huyo alikuwa akilielezea. Baada ya mahakama kuliona gari hilo na kulitambua, shahidi huyo alitoa maelezo ya kile alichokiongea kwenye chumba cha mahakama kwamba gari hilo angeweza kulitambua kwa rangi yake na namba za usajili. Baada ya kufanya hivyo, mahakama ikarejea kwenye chumba cha mahakama na shahidi huyu akiendelea kuongozwa na wakili wa serikali ambaye ni Felix Kwatukia. Akiulizwa na wakili huyo kwa namna gani anaweza kuwatambua washtakiwa hao kama ndio wahusika wa tukio hilo la tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, shahidi huyo alieleza kwamba ana uwezo wa kuwatambua kwa majina na mionekano yao, huku akieleza kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa ni mweusi, ni mfupi na sio mrefu, ni umbile lake la wastani, huku akieleza kwamba wakati wa operesheni hiyo alikuwa anatumia jina la General, na alieleza kwamba yeye ndiye alikuwa kiongozi wa genge la uhalifu siku hiyo ambalo lilienda kwa mfanyabiashara Francis Mroso na kuchukua kiasi hicho cha fedha milioni 90. Na mshtakiwa wa pili ambaye ni Enoki Sogolani Mageni alieleza kwamba yeye ndiye mlinzi mkuu wa Lengai Ole Sabaya, na kwenye tukio hilo la tarehe 22 mwezi wa kwanza majukumu yake alikuwa ni kuongoza kikosi, lakini pia akiwa kwenye ofisi ya Francis Mroso, Lengai Ole Sabaya alimtambulisha kama afisa usalama wa taifa ambaye anashiriki katika zoezi la kupambana na wahujumu uchumi. Huku mshtakiwa wa tatu ambaye ni Watson Mahumange, shahidi huyo alieleza kwamba sio mfupi pia sio mrefu, lakini huwa ananyoa chini nywele zake kichwani na kubakiza nywele nyingi juu, huku akieleza kwamba kijana huyo ni miongoni mwa vijana wa genge la Lengai Ole Sabaya na kazi yake ni kufanya uchunguzi na kujua madhaifu ya wafanyabiashara na kumpelekea taarifa Lengai Ole Sabaya ambaye yeye huwa anazichakata taarifa hizo kabla ya kwenda kuchukua fedha kwa wafanyabiashara hao. Na anaeleza kwamba tukio la tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kijana huyo ambaye ni Watson Maumange alienda kwenye gereji ya mfanyabiashara Francis Mroso tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kutengeneza pampu, na baada ya kutokupewa risiti akampelekea taarifa Lengai Ole Sabaya, na siku ya tukio la tarehe 22 kuchukua fedha waliweka mtego wa kumdanganya Francis Mroso kwamba kijana huyo amemkamata na wakamfunga pingu ili kumwaminisha kwamba wao ni watu ambao wanafanya kazi hiyo ya kushughulika na uhujumu uchumi. Hivyo mfanyabiashara huyo akawaamini na kuwapa kiasi hicho cha fedha milioni 90. Shahidi huyo Ramadhani Juma akamwelezea pia mshtakiwa nne ambaye ni Sylvester Nyego kueleza kwamba ndiye msaidizi mkuu wa Lengai Ole Sabaya ambaye wakati wa ugawaji wa majukumu wa vijana wote kwenda kutekeleza adhima hiyo ya kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara Francis Mroso alikuwa na Lengai Ole Sabaya hata wakati wa ugawaji wa fedha pia kwa vijana walioshiriki zoezi hilo. Pia Sylvester Nyegu alikuwepo kama msaidizi wake. Shahidi huyo pia akaeleza kwamba anaweza kumtambua mshtakiwa wa tano John Odemba kwa sababu kubwa ya muonekano wake, huku akieleza kwamba ni mtu mwenye mwili mkubwa, na akaeleza kwamba jina lake la kazi alikuwa anafahamika kama Mike Wani, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa walinzi wa Lengai Ole Sabaya, huku akieleza kwamba kupitia CCTV kamera alimuona maeneo ya benki ya CRDB kwa Morombo akiwa nje ya benki akiimarisha ulinzi. Shahidi huyu pia alieleza kwamba mshtakiwa wa sita ambaye ni Jackson Lamweri Macha anaweza kumtambua kwa rangi yake, akaeleza kwamba ana rangi ya maji ya kunde, lakini pia akaeleza kwamba sio mrefu sio mfupi, na akaeleza kwamba uhusika wake kwenye tukio la kuchukua rushwa milioni 90 kwa Francis Mroso, yeye alihusika kwa kutambulishwa na Lengai Ole Sabaya pale kwa mfanyabiashara Francis Mroso maeneo ya Mbauda ofisini kwake kama ni afisa wa TRA anayeshughulika na masuala ya kodi. Lakini kupitia CCTV kamera shahidi huyo alieleza kwamba alimuona kijana huyo akiwa Benki ndani na mfanyabiashara Francis Mroso akiwa anamdhibiti, na alitoka naye akiwa na fedha hizo milioni 90. Akamaliza na mshtakiwa Nathan Msuya akaeleza kwamba yeye ni mrefu na ni mweusi mwembamba, ambaye yeye katika tukio hilo alishiriki kama dereva, alikuwa akiendesha gari ya Lengai Ole Sabaya aina ya VX Masai ya rangi ya bluu, ambapo pia alionekana nje ya benki ya CRDB kwa Morombo. Na alipopewa nafasi ya kwenda kuwagusa au kuwashika baada ya kuwaeleza kwa namna ambavyo wanaonekana, alienda kumgusa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Lengai Ole Sabaya na kusema kwamba jina lake la kazi alikuwa anafahamika kwa jina la General. Akamgusa mshtakiwa wa pili ambaye ni Enoki Sogolani na kueleza kwamba yeye kwenye kikosi hicho jina lake la kazi alikuwa anafahamika kama Dikidiki, na akaenda kwa mshtakiwa wa tatu ambaye ni Watson Mahumange akaeleza kwamba kwenye kikosi hicho alikuwa anafahamika kwa jina la Malimwengu, na mshtakiwa nne ambaye ni Sylvester Nyego anafahamika kwa jina la Squilo ama Kicheche, huku akimgusa mshtakiwa wa tano ambaye ni John Odemba na kueleza kwamba kwenye kikosi hicho jina lake yeye alikuwa anaitwa Maikiwani, na mshtakiwa wa sita ambaye ni Jackson Lamweli Macha kwenye kikosi hicho jina lake la kazi alikuwa anafahamika kama Folio B, na mshtakiwa wa saba ambaye ni Nathan Msuya kwenye kikosi hicho yeye alikuwa anafahamika kwa jina la Chesambo. Kwa hiyo akawa amewagusa washtakiwa hao wote. Kiongozwa na wakili Felix Kwetukia aliulizwa kwamba ungekuwa ukiyatumia maneno kama niliona, nilitazama, nilitambua, ulikuwa unamaanisha nini? Shahidi huyo akaeleza kwamba maneno yake yote hayo alikuwa akiyatoa, lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba katika uchunguzi huo vile alivyovigundua. Kwa hiyo maneno yote alikuwa akimaanisha ni ugunduzi wa uchunguzi ambao ulipelekea kuwakuta na sababu za kuwaleta mahakamani Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hao sita. Upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili Felix Kwetukia akaeleza mahakama kwamba kwa siku ya leo ndo hayo tu ambayo walitaka shahidi yaeleze mahakama. Ndio kipengele hicho cha kwanza ambacho ni chief examination, kwa maana ya ushahidi wa ujumla wa shahidi wanakuwa wamekamilisha kwa siku ya leo. Dr. Patricia Kisinda anasikiliza shauri hili akamwambia shahidi ajiandae kwa ajili ya kujibu maswali ya upande wa utetezi, na shahidi huyu akaeleza kwamba yuko tayari, na mawakili upande wa utetezi wakiongozwa na wakili Mauna ambao leo hiyo ilitakiwa wafanye close examination, yani kuuliza maswali ya dodoso kwa shahidi huyu, alieleza kwamba waliomba mahakama kwamba iairishe shauri hili hadi wakati mwingine, huku wakiomba kwamba wakapate muda wa kuyaandaa maswali hayo vizuri, kwa kuwa shahidi huyu ametumia zaidi ya majuma matatu kutoa ushahidi wake hapo mahakamani na ni shahidi muhimu sana katika kesi hii. Wakaeleza kwamba ni vyema wakapewa nafasi ya kwenda kujiandaa ili waje kumuuliza maswali ya msingi kuhusiana na yale aliyozungumza mahakamani hapa. Baada ya kuomba ombi hilo, hakimu akawauliza upande wa jamhuri kupitia kwa wakili Tresla Gervas alieleza mahakama kwamba wao hawana pingamizi juu ya hilo, lakini pia izingatiwe kwamba wakati mwingine hata wao watakapoomba nafasi ya kupumzika au dharura, ieleweke kwamba hawakwepi wala hawakwamishi kusikilizwa kwa kesi hii. Lakini pia akaomba rekodi ziwekwe sawa kwamba sio majuma matatu shahidi huyu ametumia kutoa ushahidi wake, na kieleza kwamba ni siku tatu tu pekee ambazo alitumia shahidi huyu kutoa ushahidi wake hapa mahakamani. Baada ya kueleza hivyo, Dr. Patricia Kisinda akaahirisha shauri hili hadi siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021, yani kesho kutwa, ambapo mahakama itakuja hapa kuendelea kusikiliza shauri hili, na upande wa utetezi mawakili watapewa nafasi ya kuuliza maswali dodoso wa shahidi huyu yenye lengo la kutikisa ushahidi aliotoa mahakamani hapa. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Raskole Babas. Global TV Instagram tunafahamika kama Global Publishers, wakati mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram nafahamika kama Korumba Le Babas. Unaweza kunifuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, anazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.